Linaloendelea ni lile ambalo ni tuhuma hizi na shutuma mbalimbali za maneno ya watu ambao nadhani kubwa ni watu ambao ni wasahulifu juu ya historia na namna ambavyo mambo huwa, hasa kipindi ambacho chaguzi huwa zinakaribia. Sasa la kwanza ambalo mimi na tofautiana na wasemaji, hasa ndugu zetu na ndugu Polepole na wengine ambao wamekuwa na mwelekeo huo, ndugu zetu akina Gwajima. Sasa la kwanza ambalo mimi natofautiana nalo ni juu ya kile ambacho wao wanaamini kwamba kuna kuyumba kwa mifumo ya kiuongozi hapa nchini. Sasa ukitizama kauli ile na ushahidi wa kauli ile wanayoisema wao, kubwa unaloliona ndani ya kauli ile, kwanza hakuna ushahidi wa wazi juu ya mifumo ambayo haiko halisi. Kwa mfano unaposema uongozi unayumba, lakini wakati huo huo ni uongozi huo huo ambao unaendelea kuiongoza nchi, ni uongozi huo huo ambao umekamilisha miradi mikubwa ya maendeleo ya kitaifa, ni uongozi huo huo ambao umeendelea kuhakikisha ulinzi na usalama wa kitaifa, ni uongozi huo huo ambao umepandisha pato la taifa, ni uongozi huo huo ambao unafanya uchumi wa kitaifa. Sasa tuna uchumi ambao unakuwa kwa asilimia zaidi ya 5.2, lakini uongozi huo huo ambao ni majuzi tu mmeona umezindua dira kubwa na ya kihistoria ya maendeleo ya taifa kwa miaka 25 ijayo, dira ambayo mliona wote kwa pamoja kwamba inatupeleka kwenye Tanzania ambayo itakuwa na pato la dola trilioni 1 za Kimarekani, ambayo itakuwa ni taifa ambalo kwa Afrika Mashariki ni la kwanza, lakini kwa bara la Afrika linaweza kuwa pia la kwanza. Sasa unapokuja na hoja ya kwamba huoni kinachoendelea au kuna kuyumbayumba kwa uongozi, lakini wakati huo huo taifa linaendelea kushuhudia maendeleo makubwa, taifa linaendelea kushuhudia ustawi mkubwa, amani na usalama ndani ya taifa bado iko imara, lakini watu kila mmoja ukiona analolipanga linatekelezeka, kila ambaye ana mradi angalau unakwenda, uwekezaji mkubwa unaendelea kumiminika hapa nchini. Kwa hiyo unaweza ukaamini na ukashawishika kuamini kwamba mleta hoja ana chuki binafsi dhidi ya Mheshimiwa Rais. Mleta hoja amekosa kuwa na ushahidi wa kutosha juu ya ile hoja yake ya msingi. Na kwa kweli ndugu wanahabari, sote tunafahamu kwamba kila mwaka wa uchaguzi unapokaribia huwa kuna mambo ya uongo mengi huzushwa kwa lengo tu ima la kumwondoshea mvuto yule ambaye anakuwa anaonekana ndiye anakwenda kuwa rais kwa awamu nyingine, au kwa chuki za wale ambao wakati fulani walikuwa wanapenda kiongozi huyu asifanikiwe. Sasa ndugu zetu hawa kwa historia yao na mienendo yao na kwa namna ambavyo tumekuwa tukiwafuatilia karibu kwa miaka 10 sasa, ni kundi la watu ambao walipendelea kumuona Rais Samia hafanikiwi katika uongozi wake. Walipendelea kuona taifa letu likiwa halisimami na halisongi mbele, ili wasute na waseme kwamba tulisema haiwezekani, sasa mmeona. Sasa kitendo cha kuona rais ameendelea kufanya mambo yasonge mbele, kitendo cha kuona uwezo wa kiuongozi wa Daktari Samia si tu kwamba umevutia walio wengi ndani ya Tanzania, lakini umekuwa ni nuru na kushawishi katika anga za kimataifa, imetengeneza husda na chuki binafsi. Kwa hiyo wamekuja na mambo ya kutunga na kubumba, angalau kujaribu kushawishi wafuasi wao, kushawishi watu wasio na taarifa sahihi kwamba kile wanachokieleza ni sahihi. Kwa hiyo kinachowasumbua ndugu zetu Polepole, kinachowasumbua ndugu zetu akina Gwajima ni chuki binafsi dhidi ya uongozi wa Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini ni kushindwa kwa lengo lao la kuona uongozi huu ambao wakati anaingia madarakani walisema atashindwa, walisema miradi haitokwisha, walisema kila kitu kitakwama, walisema nchi haitotawalika. Sasa yote yale ambayo watu walitamani kuyaona yakitokea hayajatokea. Sasa wanakuja na kipi? Ni lazima watunge huu uongo, watunge mambo ya kimichakato. Utasikia mikutano ilikuwa hivi, alimradi ni katika hali ile ya kutaka kuridhisha hisia ambazo zilipenda jambo fulani liwe, lakini halikuwa. Kwa hiyo la kwanza ambalo mimi naliona kinachosumbua hawa ambao wameshazungumza na wengine wengi ambao tutazidi kuwasikia katika mwaka huu wa uchaguzi ni ile chuki ambayo walikuwa nayo dhidi ya Rais Samia, na chuki ilikuwa inalenga na maono yao kwamba kila kitu kingelishindikana. Sasa uwezo wake wa kulisimamisha taifa na uwezo wake